Robert Meier mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari St Mary Goreti iliyopo Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro amejiua kwa kujipiga risasi huku akiacha ujumbe akitaka mwili wake uchomwe. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa akizungumza na Mwananchi kwa simu baada ya kupata taarifa hizo alithibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema lilitokea usiku wa kuamkia juzi. Akisimulia tukio hilo, kamanda huyo alidai kwamba kabla mwanafunzi huyo kujiua aliacha ujumbe wa maandishi uliosomeka mwili wake uchomwe na majivu yake yasafirishwe kwenda Marekani yakazikwe pembezoni mwa kaburi la baba yake. Kwa mujibu wa Kamanda Maigwa, baba yake Robert alifariki dunia akiwa Marekani na mwili wake ulizikwa nchini humo. Kamanda Maigwa alifafanua kuwa siku ya tukio hilo saa 8 usiku wa kuamkia juzi huko Mwereni katika kata ya Ngangamfumuni, mwanafunzi huyo alijiua kwa kujipiga risasi kifuani upande wa kushoto kwenye moyo na risasi hiyo ikatokea mgongoni. Alisema alijiua kwa kutumia bastola namba LXE 023 aina ya Glock iliyotengenezwa nchini Australia inayomilikiwa kihalali na mtu aitwaye Boniface Kimario, mkazi wa Mwereni, ambaye jeshi la polisi linamshikilia kwa mahojiano zaidi. Kamanda Maigwa aliwataka wamiliki wa silaha wanazozimiliki kihalali kuwa makini na utunzaji wa silaha hizo ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Janga la dunia. Vifo vitokanavyo na watu kujiua wakiwemo wanafunzi hasa wa vyuo vikuu si la Tanzania pekee bali kote duniani. Baadhi ya vyuo vikuu vimefikia hatua hata ya kuwa na programu maalum za kuzuia vifo hivyo. Kwa mfano, nchini Afrika Kusini watu kati ya 6,000 na 8,000 wakiwemo wanafunzi wanakadiriwa kufa kwa kujiua kila mwaka. Kutokana na hilo, bila shaka elimu, hamasa na misaada mbalimbali inatakiwa kutolewa shuleni, vyuoni ili kulinda kundi hili muhimu katika jamii.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.